Wafanyakazi wa shirika la Posta katika mkoa wa Arusha wamechangia damu salama na kutoa misaada mbalimbali katika wodi ya mama na mtoto iliyo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru. Tukio hilo limefanyika ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 148 ya kuanzishwa kwa shirika la Posta duniani. Meneja wa Posta mkoa wa Arusha, Othman Msilikale, anasema hatua hiyo ni kuendelea kuthamini maisha ya wateja sambamba na kuwafahamisha maboresho mbalimbali yanayofanywa katika shirika la Posta.
Tunaangalia ni kitu gani ambacho tunaweza kukifanya kinaenda kugusa maisha ya wananchi. Uhai kwa binadamu ni kitu muhimu. Kwa sisi Posta Arusha mwaka huu tumeamua tutoe damu kwa lengo la kugusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Wananchi wafahamu kwamba shirika la Posta Tanzania limeenda kuboresha huduma zake za kidijitali, kwa maana kwamba huduma zetu za barua, huduma zetu za EMS, huduma zetu za City Agent Mail zimefanyiwa maboresho makubwa na kupelekwa kwenye kidigitali.
Tunaamini ya kwamba damu hizi ambazo mnachangia na mmetoa damu hizo zinaweza kusaidia wagonjwa wengi, lakini wakiwepo ni mama, hasa wakati wa kujifungua huwa mara nyingi wanapoteza damu. Uhitaji wa uchangiaji damu upo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wagonjwa tunaopokea mara nyingi hasa kutoka katika vituo vya karibu, wagonjwa ambao wameishiwa damu, hasa wamama wajawazito na wale ambao wamekwisha kujifungua.
Baada ya uchangiaji huo wa damu pamoja na misaada ambayo imetolewa, afisa muuguzi katika hospitali ya Mount Meru pamoja na baadhi ya wagonjwa wakatoa mwito kwa taasisi zingine kujenga ari na utamaduni wa kusaidia wahitaji.
Nimefurahia huduma maana nimeona bado tunakumbukwa hata kama tuko kwenye shida, hata kama tumepata matokeo yoyote kwa yale yaliyotupata, hata kama tumepata tumekosa, tunaona tumekumbukwa tu, na inatufariji kwa sababu tunaona bado kuna wengine ambao wanaona kutufariji na sisi tuendelee kufarijika. Hata kama pia sio shirika au hata sio kampuni, hata mtu binafsi pia unaweza ukajitolea kuwakumbuka wagonjwa, maana pia nao wana uhitaji. Maana mtu anapokuwa amelala hapa anakuwa hana anachotegemea, maana anakuwa anachotegemea kwake ni watu tu wanaotoka nje.
Ramadhani Mvungi, Azam News.